Tukivuka mpaka kuelekea kule Scotland ni kwamba mke wa naibu rais Racheal Ruto ametoa wito kwa wajumbe wanaohudhuria kongamano la kujadili mabadiliko ya tabianchi yaani COP 26 jijini Glasgow, Scotland, kuchukua hatua za haraka kukomboa wanawake wa mashinani hasa hapa Kenya kwa kuibuka na mbinu za kuimarisha mifumo safi ya upishi. Kulingana na Bi Ruto, hewa chafu kutokana na utumiaji wa kuni na makaa inadhuru afya wanawake na watoto wengi vijijini na mitaani. Mke wa naibu rais alisema hayo kwenye mahojiano na mwanahabari wetu Zainab Wandati huko Glasgow.
The research for the last 2 years just to see how these pollutants are affecting women, and we've seen that the health of the women is impaired because of issues of pneumonia, issues of respiratory problems, and issues of even of TB. And it's not only women, because as a mother, when you're cooking, your children are around you. Of course, in Kenya we have there's already a bill, or there's already suggestions that have been taken to Parliament through Honorable Lesuuda, so that she can champion issues of clean environment. What we are saying in Kenya is we need a just road system because first of all, we know that there are many people that will not afford a car to go to work. It's good we have built roads and that kind of thing, but there are many people that would cycle. And you know, cycling, of course, is clean environment. And so what I want to tell women is let's come to the table. Let's try to make our way. We know it is a patriarchal society and it is a male-dominated society, but we can get our way. And it is just we need to have tenacity and we need to have audacity.